Kanisa imara, kanisa imara. Jina kanisa ama neno kanisa linatokana na asili neno la Kiyunani, asili yake likiitwa eklesia. Kiitwa nini jamani? Eklesia, ikiwa na maana ya kanisa. Kumbe sasa nini maana yake? Maana yake ni kusanyiko la watu walioitwa na Mungu.
Amen.
Hiyo ndiyo neno asili ya eklesia likimaanisha kanisa, kwamba ni kusanyiko la watu walioitwa na Mungu kutoka dhambini kuingia uzimani mwake na rahani mwake. Lakini tuunganishe maana hii sasa rasmi. Kumbe sasa kanisa ni kusanyiko la watu walioitwa na Mungu na hatimaye kuwa kiumbe hai wa Mungu aliye hai na anayetimiza yote katika yeye Bwana. Ametukusanya kutoka kila pande za utumwa na mateso na maonezi ya Shetani. Tulikuwa hatufai, hatuwezekani kwa namna ya mwili, lakini kwa kuwa na mamlaka yeye mwenyewe akatukusanya kwa upendo wake. Sema amina. Akatukusanya kwa huruma yake, atakusanya kwa mapenzi yake yaliyo mema. Na ndio maana sasa, moja tafsiri fupi kwa maana katika jumla hii, maanake kwanza, moja, kanisa kama kanisa, kama nafsi, wewe ni kiumbe hai wa Mungu. Halo, ambaye ndiye mwili wa Kristo, wewe kama wewe, kama nafsi moja. Kwa ujumla wetu sasa, tunapokuwa zaidi ya mmoja ambao tumekusanyika kwa kusudi moja, manake ni kusanyiko ambalo Mungu ameliita, ameliweka pamoja, amelikusanya pamoja. Na huyo Mungu sio Mungu wa kawaida, ni Mungu aliye hai. Sema amina. Ni Mungu aliye nini? Aliye hai. Kwa sababu wako Jumatano tulikuwa na somo la imani. Kuna somo la nini? La imani. Na tukaangalia kwamba katika dini tunazo dini nyingi sana hapa Mbeya, ukiachilia dini unazozifahamu za Ukristo na Uislamu, lakini kule Uhindini tuna dini gani nyingine? China, tuko pamoja, lakini tuna Judaism religion ambayo ndio dini pia alikuta Yesu, dini ya Kiyahudi. Tuko pamoja, tuko pamoja jamani, na nyinginezo ziko zaidi ya hapo. Kwa tuna dini nyingi sana sana. Kwa hiyo kuna dini nyingine ambazo hazimwabudu Mungu aliye hai. Ndio pointi yangu na kupeleka kote huko. Tuko pamoja jamani. Lakini wewe uliye Mkristo, tena sio Mkristo mradi tu, mshirika tu au mshiriki, wewe ni mfuasi wa Kristo. Sema amina. Kuna tofauti ya mshiriki na mfuasi. Sasa wewe ni mfuasi, mfuasi ni mwanafunzi wa Yesu. Hello. Sema amina kubwa. Kwa hiyo wewe kama mfuasi na mwanafunzi kamili uliokoka, wewe unamwabudu Mungu aliye hai, aliye nini? Aliye hai. Na kama tunamwabudu Mungu aliye hai, maana yake Mungu aliye hai anatengeneza kiumbe kilicho hai. Hello. Na kiumbe kilicho hai sizungumzi katika mwili wa kawaida, nazungumza kiumbe kilicho hai katika ulimwengu wa roho. Hello. Japo huwezi ukawa hai kiroho, ingali hata alilala katika Bwana tunasema angali anaishi kiroho, lakini kwa sasa ni lazima uwe hai pande zote. Hello. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Lakini zaidi sana utambue ninazungumza mambo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema amina kubwa. Sasa hilo ndio kanisa. Hilo ndio nini? Linaamua sasa kama kiumbe hai wa Mungu aliye hai, unatimiza yote na kumtumikia sawa sawa huyu aliye hai, na wewe uliye hai katika yeye aliye hai. Halo?
Tumesafiri pamoja? Kama tumesafiri pamoja, sema amina kubwa. Mathayo Mtakatifu 16 mstari wa 18. Kuzimu hayatakushinda kwa jina la Bwana, hayatakushinda kwa jina la Bwana. Na ili ujengwe sawasawa kwenye mwamba ulio imara kama kanisa lililo hai, lazima utambue ziko nguzo kuu tatu. Mnakumbuka Jumapili mliokuwepo tuko tunajifunza somo la umoja, zile nguzo kuu tatu, ya kwamba ni utakatifu namba moja, namba mbili upendo, namba tatu moja. Sema amina. Ukiwa nazo hizi zote tatu, nguzo tatu, wewe ni una utakatifu, ni mtakatifu, una upendo, wewe ni una upendo, alafu una umoja. Umoja huo kutoka kwa Baba, upendo kutoka kwa Baba, utakatifu kutoka kwa Baba, alafu unaambatana na wewe ambaye ni kanisa lililo hai, ndani yake hautateteleka, utasimama kama mwamba ulio imara kwa mamlaka za Bwana. Kama kuna kanisa lililo hai na kiumbe hai wa Bwana ninayesema naye hapa, sema amina kubwa kwa jina la Bwana, sema amina kubwa kwa jina la Bwana. Piga Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Utajengwa kwenye mwamba. Mwamba maana yake ni mgumu, sema amina. Hautetereki, hautikisiki, haububusiwi na huyu asiyebubusiwa ambaye ni mwamba imara ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya, haleluya. Ukijengwa katika mwamba ambaye ni Kristo, hautatikiswa hata yatokea ya kutokea, hata yaje ya kuja, lakini hautatikisika. Utasimama sawasawa, utamtegemea Jehova, utamtegemea aliye mwamba. Kama kuna mtu hapa ninasema naye, anyoshe mkono wake juu, aseme amina kubwa, aseme amina kubwa. Piga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Watoto wa Jehova, wana Bethania, tambua ya kwamba wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida.
Wakamwabudu Baba katika roho na kweli.
Wakamwabudu Baba katika roho na nini na kweli.
Na kweli.
Ehe.
Maana Baba atawatafuta watu
Maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu.
kama hao wamwabudu.
Sema amina.
Amen.
Haleluya. Sema amina, sema amina. Malizia 24.
Mungu ni roho, ni roho.
Mungu ni nini? Ni roho.
Nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Asante. Nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Sasa huwezi ukawa ni mtu ambaye unamwabudu Bwana katika roho na kweli kama hujajengwa kwenye mwamba ulio imara. Halo? Kama hujasimikwa, hujakitwa. Halo? Sema amina, sema amina. Kama hujaimarishwa, hujasimikwa kwenye mwamba ulio imara. Lakini kama uwezo wa Mungu ukishuka, mamlaka za Bwana zikishuka, na hazikuja tu kwa Petro, na wewe haziji tu. Kuna Bwana anaweza kuleta jaribio lake. Sema jaribio la kumtambua yeye ni nani. Yeye ni ndio maana wakati ule anatangulia na swali, anasema watu mnisema kuwa mimi ni nani huko? Halo? Majibu yanatoka ya kila namna. Wanasema wewe bila shaka ni nabii Elia, nabii Yeremia au mmojawapo wa manabii waliopita. Akasema hayo ndio mawazo ya wale wanaosema. Na ninyi je, mlisema kuwa mimi ni nani? Ndipo Petro anainuka tena anasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Yesu anatambua ya kwamba huyu sio mafunuo ya mwili, damu na nyama ndiyo iliyofunulia, bali ufunuo huu umetoka katika mbingu za mbingu, umetoka, umeshushwa na Baba aliye hai. Ndipo anathibitisha ya kwamba hakika wewe ndiwe kanisa hai. Sema amina, sema amina. Wewe uliye hai, wewe fulani bin fulani, Zinakuja na sasa sipo. Maandiko yanasema kama tulivyoangalia, tuko pamoja. Biblia inasema kwa wakati ujao, lakini inathibitisha kwa wakati mtimilifu uliopo. Inasema lakini sasa yapo yanatenda kazi. Tafsiri yake, mwana wa kuasi huyu shetani kwa kutumia wapinga Kristo wadogo wadogo, yuko anatenda kazi kwa siri. Anatenda kazi kwa nini? Kwa hiyo tafsiri yake kama kanisa tunahadharishwa, tunatahadharishwa ya kwamba sasa tunatakiwa tujikite kwenye mambo yaliyo imara, kama alivyotuambia tumwabudu Baba katika roho na nini na kweli. Sema amina. Tafsiri yake kama kanisa, sio wakati wa kuleta mchezo, sio wakati wa kuwa katika sehemu ya mahangaiko, sehemu ya kutapatapa. Hapana, lazima tutambue ya kwamba ili uhakikishe imejengwa kwenye mambo yaliyo imara, ujue kuisimamia, kuitetea na kuilinda imani ya Kristo. Sema amina kwa jina la Bwana aliye hai. Hapo ndio utatambua ya kwamba mimi ni nani, nimejengwa kwenye nini. Sijui kama nasema na watu hapa, sijui kama nasema na watu hapa. Hebu mpigie Bwana makofi kama hivi. Haleluya. Sema amina, sema amina kanisa, sema amina kubwa kanisa. Mungu anataka tumwabudu katika roho na nini? Na mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli amejengwa kwenye mwamba ulio nini? Hakuna dawa nyingine. Lazima atembee kwenye nguzo tatu. Lazima aishi akitambua ya kwamba nina jukumu la kuisimamia, kuitetea na kuilinda imani ya Kristo. Oh, sema amina kubwa. Yapo mengi ya kutetemesha, yapo yanakuja ya kuzonga zonga, lakini wewe jikite kama Bwana, na sio wewe umejikita. Yuko aliyekukita. Sema amina, sema amina kubwa. Maana kumekitwa na Bwana, ambapo sasa hakuna mtikisiko tena, hakuna kuyumbayumba tena. Ukiwa umenasa, umefanyaje? Umenasa kwa jina la Bwana aliye hai. Halo, sema amina kubwa tena, sema amina kubwa tena. Hebu tumalizie Luka, tumalizie Luka, Luka 18 mstari wa kwanza, Luka 18 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje pale?
Neno la Bwana linasema, akawaambia mfano
Akawaambia mfano.
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Anasema sasa, manake mfano huo bado hajausema, lakini anadhihirisha katika mfano huo jukumu ulilopewa. Inatupasa kama kanisa, inakupasa kama kanisa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Inatosha.
Amen, amen, amen.
Sema amina kwa jina la Bwana. Hii inatupasa kumwomba Bwana siku zote, wakati wote, majira yote, pasi na kukata tamaa.
Zote. Amen.
Sasa mfano ule anaosema kuanzia mstari wa pili, mistari michache inayofuata, anazungumza kwa habari ya mwanamke mjane ambaye alikuwa amedhulumiwa mali yake, lakini mahali ambapo anatakiwa akapate haki yake ili arejeshewe mali ambazo amenyang'anywa na ndugu zake na jamaa zake, basi ni mahali ambapo ni mahali pa kutolea haki, ambapo leo lugha fupi tunasema ni mahakamani. Sema amina. Amekwenda anamkuta hakimu anaitwa kadhi. Sema amina. Lakini yule kadhi aliongezewa na cheo kingine, maana yake alikuwa ni dhalimu. Sema amina. Biblia inasema alimkuta kadhi dhalimu, maana yake mbabaishaji, mwongo, mlaghai, danganyifu, aliyejaa rushwa kila kona. Maana yake bila rushwa hautapata haki yako, na ndio wengine wamejaa, lakini nani atakaye kutetea? Lakini mfano huu unatuelekeza ya kwamba yule mwanamke aliendelea kumsumbua kila wakati yule kadhi. Kadhi akasema, ingali simchi Mungu na nimejaa makufuru na kila namna zote nimedhulumu haki za watu, lakini kwa usumbufu wa mwanamke huyu nitampatia haki yake. Ndio ule mfano Yesu anasema, akasema kwa mfano. Sema amina. Sasa mfano huu maana yake baadaye yule kadhi dhalimu akaamua kumpa haki yake yule mama. Ndivyo Bwana anavyotusihi jioni leo ya kwamba kama kanisa usichoke kumwomba Bwana, usikate tamaa, na kuto kukata tamaa Mwanamke huyu ambaye huchoki, wanasema tutaona kama itakuwa, unasema sawa tu, unakuwa king'ang'anizi kama Hana. Wanasema wakati mwingine wewe yamkini umelewa, na anayesema ni mumeo au ni mkeo au ni mtu wa karibu, lakini unasema sijalewa, nimejaa nguvu za Bwana, ninaona uvuriko wa Roho Mtakatifu, ninaona ujazo wa Roho Mtakatifu, ninaona mamlaka za Bwana. Wanasema unaona maluelue, unasema mmeona nyie, mimi nimeona uwepo wa Bwana umeshuka. Wanasema unaona nini? Nasema naliona neno la Bwana lipate, Bwana apate kulitimiza. Hujaelewa? Bwana upige makofi. Kama umeelewa, pige Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kwa jina la Bwana. Sema amina kubwa kwa jina la Bwana. Usiende kwa mashaka. Tunapomtafuta uso wa Bwana, tunaenda kwa tahadhari, wakati huo tukiwa tumejitoa kikamilifu, alafu ni kama tumetoka fahamu. Lakini Biblia inasema tujapoonekana kwa wajinga, lakini kamwe hawataipotea ile njia. Njia ya msalaba, njia ya Yesu Kristo, hatutachanganyikiwa. Tunamwabudu Mungu aliye hai, tunamtetea peke yake siku zote. Sema macho yako, sema macho yako. Baraka za Bwana, uweza wa Bwana, mamlaka na ukuu wa Bwana sio wa kawaida. Na Mungu wetu anapendezwa na kanisa imara, kanisa imara, kanisa